Dakika chache ambazo nataka kusema na wewe neno la Mungu, naomba unisikilize kwa makini, maana ni ujumbe ambao Mungu amekusudia siku ya leo uhubiriwe katika madhabahu hii. Ujumbe wetu unaitwa kushughulikia roho ya uasi. Kushughulika au kushughulikia roho ya uasi. To deal with rebellion spirit. Kushughulika na roho ya uasi. Bwana Yesu asifiwe. Uasi. Wengi sana waga wanasikia mtu ameasi. Sasa zamani nilizani mtu kuasi ni, unajua zamani wakati tukiwa kwenye makanisa haya ya Kipentekoste, mtu akihama kanisa moja kwenda kanisa lingine, wanasema huyu mtu amefanyaje? Ameasi. Bwana asifiwe. Lakini sio tafsiri nzuri ya kuasi. Ukihama hapa mji wa makimbilio ukahamia ng'ambo, la msingi hujamwacha Yesu, haujaasi. Sema amen. La msingi usimwache nani? Yesu. Na uko unapoelekea hakikisha kwamba wanahubiri habari za Yesu, wanampenda Yesu. Hata kama ukihama sio shida, haujaasi. Sasa kuna madhehebu ambayo hata leo yapo na tumetoka huko, ambayo yanatengeneza hilo neno kuasi ionekane kwamba ukihama dhehebu umeasi, lakini kuhama dhehebu sio kuasi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. La msingi unaondoka vizuri bila vurugu na kitu chochote. Hiyo sio kuasi. Hiyo tu umehama, kwa sababu mbinguni hakuna mji wa makimbilio, hakuna Pentekoste, hakuna chochote, hakuna hicho kipo. Mbinguni wanaenda watakatifu. Password ya kwenda mbinguni nini? Ni utakatifu. Sasa nataka unisikilize vizuri, twende pamoja katika hili somo la kushughulika na roho ya uasi. Kila kanisa au kila huduma ambayo Mungu ameikusudia, hii roho huwaga ipo, na hii roho inafanya kazi kwa kuingia watu. Sasa mtu mwingine anaweza akajiuliza kuasi maana yake ni nini? Tunapozungumza kuasi, maana yake ni kwenda kinyume. Ni kwenda kinyume. Kisikia mtu ameasi, amemwasi Mungu, au mtu ameiasi nchi, maana yake ameenda kinyume na matakwa ya nchi, ameenda kinyume na masharti ya nchi. Sasa kwa Mungu, maana yake mtu aliyeasi ni mtu ambaye ameenda kinyume na utaratibu wa kimungu. Na Biblia inaenda mbali zaidi, inasema uasi ni dhambi. Bwana asifiwe sana. Ujue Musa alipokea amri 10, lakini amri ziko nyingi sana. Yesu alipokuja amri ni nyingi. Unaona Yesu anaongezea amri nyingine mpya, anasema mpende jirani yako kama, lakini kwenye amri 10 haipo. Na ndio maana sisi leo hatuishi chini ya sheria. Zile sheria ziliandikwa kwa sababu hapakuwepo na Roho Mtakatifu. Mtu mwenye Roho Mtakatifu haishi chini ya sheria. Sasa wakati wa Yesu alipokuja yakaongezeka mengi, ikiwemo hii dhambi ya kuasi. Biblia inasema uasi ni dhambi. Hebu tusome twende pamoja kwenye kitabu kicho cha Yohana wa kwanza sura ya 3 na ule mstari wa 4. Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 4. Uone Biblia inachozungumza. Biblia inasema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Bwana asifiwe. Kila atendaye dhambi ni nini? Maana yake anayetenda dhambi anakwenda kinyume na utaratibu wa Mungu, anakwenda kinyume na mfumo wa Mungu. Kwa hiyo dhambi au Bwana asifiwe. Nataka nikufundishe wewe ambaye una haja na Yesu. Ujue huduma hizi za maombi zinabeba mtu yeyote, sawa? Na huwezi kumlazimisha mtu kufanyaje? Kuokoka. Unanipata vizuri? Japokuwa Biblia inasema kuokoka ni lazima, kwa sababu yako maisha haya yasiyoonekana. Kuna maisha baada ya kuishi duniani, kuna maisha mengine. Siku moja nitakufundisha mtu akifa anaenda wapi. Ujue ni hasara kubwa ukaitwa Mkristo alafu siku ya mwisho ukaenda motoni. Au ni hasara kubwa kwenda kuombewa, lakini bado kuna watu wanaombewa ila bado wako mikononi mwa nani? Mwa shetani. Sawa? Pamoja na kwamba unaombewa, lakini shetani hajakuachilia. Shetani anaachilia mtu yule ambaye amemkubali Yesu. Haijalishi hata kama unaona mateso, unaona vita, lakini maadamu Yesu yumo ndani mwako, cha kwanza umejihakikishia kwamba unayo maisha baada ya maisha duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa twende taratibu kuhusiana na uasi. Uasi ni ukaidi dhidi ya mapenzi ya Mungu. Kuna tafsiri nyingi sana. Uasi ni ukaidi dhidi ya mapenzi ya Mungu. Ukisikia mtu anasema ni kaidi, kaidi maana yake ni mtu aliyeasi. Bwana asifiwe. Sasa ningeomba watu wanaokaa huku wakae hapa. Wakae mstari huu ili tuweze kuwaona vizuri kwa upande huu. Pajae, yani tusikae kama maembe ambayo yametawanyika namna hiyo vizuri. Ila mkisikia joto pia, na hivyo na rekodi ninavyoongea hivi. Uasi ni usaliti. Hakuna msaliti asiyekuwa mwasi. Bwana asifiwe sana. Ukiona mume wako amekusaliti, maana yake amekuasi, amefanya uasi. Lakini uasi ni kuihalifu amri ya Mungu. Kuihalifu maana yake ni kuharibu amri ya Mungu. Anayeasi maana yake amevunja amri za Mungu, amezikanyaga, ameziona hazina maana, amezitukana, ameziharibu amri za Mungu. Lakini pia kuasi ni kulikataa neno la Mungu. Sasa nataka nifundishe nini? Naomba unifuate taratibu. Leo nataka niende taratibu upate kuelewa kile kitu ambacho nataka niseme. Nimetangulia kusema kwamba kila huduma haikosi muasi au waasi. Maana hii ni roho. Halo? Halo? Uasi sio mtu. Uasi ni nini? Ni roho. Ambavyo vile vile dhambi sio mtu, dhambi ni roho. Ndio maana leo mtu anakuwa mlevi, anaweza kuwa mlevi. Ulevi ni nini? Ni roho. Siku ulevi ukimtoka akaingiwa na roho wa Mungu, unamkuta huyo huyo ni mtumishi wa Mungu, unamkuta huyo anafanya vizuri mbele za Mungu. Kinachokuwa kinamtesa ni roho. Kwa hiyo hata uasi ni roho ndani ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikufundishe kwa sababu nimetafakari sana na nikaangalia kote ambako nimepita kwenye huduma. Hii roho naiona ipo katika huduma nyingi sana. Hata hapa yawezekana bado ipo, au inaweza ikawepo, lakini ilishawahi kuwepo. Hakuna huduma ambayo utakwenda ukakosa waasi. Bwana asifiwe sana. Katikati ya mitume 12 Yesu aliyowachagua, mtume mmoja ambaye Yesu alimwamini akampa mpaka mikoba, mtunza fedha, mtunza hazina, accountant, anahesabu pesa, matumizi yote anayajua yeye. Huyo huyo alikuwa na roho ya nini? Ya uasi, ambaye ni nani? Yuda. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka unifuate pamoja, twende pamoja. Isaya 30 mstari wa kwanza. Nataka nikufundishe kitu kizuri sana ambacho ukienda nacho kitakusaidia, kwa sababu kumjua Mungu sio kuomba tu. Kumjua Mungu ni pamoja na kujifunza neno la nani? La Mungu. Na msingi wetu hapa neno la Mungu, maombi sana. Kwa hiyo lizingatiwe. Biblia inasema kwenye Isaya 30 mstari wa kwanza, ole wa watoto waasi. Biblia inasema hivi, asema Bwana, Niko lakini si cha roho yangu, wapate kuongeza dhambi juu ya dhambi. Ole ya watoto waasi, Isaya anasema, ambao wana kifuniko lakini hicho kifuniko si cha kimungu. Bwana asifiwe sana. Anasema si cha roho yangu, wapate kuongeza dhambi juu ya dhambi. Badiliko la kwamba wewe unampenda Mungu, mwana wa Mungu, ni pale ambapo maisha uliokuwa unaishi kale yasiyompendeza Mungu unapoamua kuyaacha. Hapo ndipo unapoanza kuingia kwenye mfumo wa kimungu. Watu walio wengi wanadhani ili Mungu akutane na wewe ni pale unapopona. Kupona ni ishara ndogo. Ishara kubwa ni wewe kupatana na Mungu. Ujue Mungu anaweza akakuponya lakini ukabaki kuwa mwasi. Ujue? Halo? Unaweza ukapona lakini ukaendelea kuwa mwasi. Kwani hujaona watu? Watu wanaenda kukanyaga mafuta, anaenda sijui kufanyaje, wanarudi kilabuni kama kawaida. Hujawaona? Sasa hapo hakuna badiliko. Penye injili ya kweli, cha kwanza ni kubadilishwa, ni kugeuka. Kuokoka ni kugeuka, ni kuacha njia za zamani na kuiendea njia mpya ambayo ni njia ya Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana. Na sisi hapa tunahitaji watu wamgeukie Mungu, kwa sababu matatizo yaliyo mengi, ukimgeukia Mungu ni ishara ya kukomesha mateso katika maisha yako. Ukimgeukia Mungu ni ishara ya kwamba uko mikono salama. Lakini wahubiri wa leo hawako tayari kusema ukweli, wanaogopa kwamba wakisema ukweli hawatapata watu, na wasipopata kwa watu basi wanakufa njaa, hawezi kupata sadaka. Lakini nataka nikwambie ukweli, kama mtumishi ameitwa na Mungu akahubiri ukweli wa Mungu, Mungu anajua ataishije. Halo? Halo? Mungu anajua ataishije. Sasa lazima tuseme ukweli watu wapate kuelewa. Kwa sababu kuna watu wamekuwa ni wadau wa makanisa. Hata anapokuletea shida anakuambia nimezunguka sana, sijapata mpenyo. Sasa kuzunguka sana sio shida. Je, kwenye kuzunguka umekuwa na Yesu? Unapoamua kumtafuta Mungu, umekuwa na Yesu wakati unazunguka? Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22 hadi 23. Nataka tusome hapo, au andika, utasoma unisikilize vizuri. Nataka nikuletee hili somo bado sana, na nataka nilichimbe ili upate kuelewa kitu gani nataka nifundishe. Biblia inasema, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawa sawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Mstari wa 23. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Kuasi ni kama dhambi ya nini? Kumbe uchawi na wenyewe ni nini? Ni dhambi. Anayeasi ni mchawi na mchawi ni muasi. Sasa ninapofundisha nataka nikusudie ndani ya nafsi yako, kama unaona kuna chembe chembe ambazo zinaweza zikainuka ukaleta uasi. Sizungumzi uasi kwa sababu mtu akisema ameliasi kanisa, no. Anayeliasi kanisa amemwasi nani? Amemwasi Mungu. Halo? Kwa sababu kanisa ni la Mungu, na kanisa kabla ya jengo ni mimi na wewe. Yaani kanisa ni mtu binafsi. Bwana asifiwe. Nitakufundisha siku moja kanisa ni nini. Ndio maana Biblia inasema ninyi ni hekalu la Roho Takatifu. Hekalu maana yake jengo. Kabla ya jengo hili kuwepo, tayari wewe na mimi ni kanisa. Hata kama hakuna jengo, tukakaa sehemu tambarare tu au sehemu yote tukamuita Mungu, Mungu ataonekana na Roho Mtakatifu atashuka. Kwa hiyo anayehasi sio kwamba ameasi kanisa, anakuwa amemwasi Mungu aliyemuumba. Bwana asifiwe sana. Sasa hii ni story ya mtu mmoja anayeitwa Sauli. Kila mtu anamsikia Sauli, Sauli, Sauli. Sauli ni mfalme wa Israeli alikuwa. Mungu amempaka mafuta, amemwamini. Wakati wanakwenda kupigana Elimeleki, Mungu akamwambia nenda katika ile nchi, hakikisha kila kitu unaangamiza. Lakini kwa sababu roho ya uasi, kuisikia sauti ya Mungu, anaweza akaisikia sauti ya Mungu. Na kuna watumishi na kuna warokole wengi ndani ya makanisa wana roho ya uasi. Kwa nini wana roho ya uasi? Wanaweza wakasikia kabisa ni sauti ya Mungu inasema nao. Hivi vitu vinavyoongelewa ni mimi. Nasikia Mungu ananiambia nifanye hivi, lakini akakataa ile sauti, akatafuta kufanya mambo yake. Sauli akasikiliza sauti akamwambia nenda, nimekupa mamlaka, kateketeze. Kafika katika ile nchi, kateketeze. Lakini akamkamata mfalme wa Elimeleki anaitwa Agagi. Utasoma hii story vizuri kwenye hiyo hiyo sura ya 15. Akamchukua akasema anampeleka katika nchi yangu. Alipokuwa anaona wanyama walionona anachukua, anaona ng'ombe wazuri anachukua, anaona dhabihu nzuri anachukua, anasema naenda kumtolea Mungu sadaka. Muasi siku zote hawezi kuisikia sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Ndio maana Mswahili akasema sikio la kufa, maana yake muasi anaelekea kifo. Yaani mwisho wa uasi ni kufa, mwisho wa uasi. Nitakueleza huku mbele kwa nini anakufa. Mtu anaweza akawa anajiona anatembea, lakini kumbe alishakufa zamani. Yaani kiroho connection na mitambo yote ya kimungu haipo kwake. Hata afunge tatu kavu, Mungu hatamsikia wala Mungu hataingilia kati. Bwana asifiwe sana. Sasa yule jamaa amefika katika, amerudi, Mungu akahuzunika sana, akamwambia Samueli, mbona Sauli amefanya mambo mabaya kama haya? Wakamwendea akasema, wanamuuliza kwa nini? Anasema niliona tu hivi vitu ni vizuri. Ni muasi uaga aishi kujitetea. Anaelewa vizuri? Hello? Ukiwa na mtu mnasali pamoja, yaani yeye ni mtu unamwona anakosea, lakini mtu wa kujitetea sana, ana chemchemi za nini? Za uasi. Mbona uje kanisani au bwana ujue mtumishi 1 2 3, yaani wana maneno mengi, uasi uko juu yake. Na ni kwa nini nakufundisha hilo? Kwa sababu hilo ina madhara makubwa, inaharibu hatima za watu, inakata. Yaani unaweza ukawa unamtafuta Mungu, lakini kama roho ya uasi haijaondoka, maombi yako kufika kwa Mungu ni kazi bure. Hata kama ukiomba kwa kurukaruka, hata kama ukiomba kwa kutokwa na jasho, hata kama ukiomba ukatoa sadaka sana, lakini kama roho ya uasi haijaondoka, sio rahisi Mungu kuingilia kati maombi yako. Bwana asifiwe sana. Lakini tuna Wakristo wangapi leo ambao wako ndani ya makanisa, sauti ya Mungu wanaisikia, wanajua kabisa hapa Mungu anasema nao, lakini ni wagumu kuchukua hatua na ni wagumu kuelewa. Wamemwasi Mungu. Ukaidi. Sasa unadhani kama ibada saa 10 mtu akaja saa 11:30, huyo si muasi huyo? Kibiblia huyo ni muasi. Kwa nini nikasema tuko na waasi wengi? Kama mtu anaambiwa bwana, sheria ya Mungu au kanuni ya Mungu, unatakiwa katika mapato yako utoe fungu la 10. Mtu anakula fungu la 10, huyo si muasi? Bwana asifiwe. Narudia tena, wengi walijua kuasi ni kuhama kanisa, lakini kuasi unaweza kuwa ndani ya kanisa na ukawa muasi vile vile. Achana na ile ya kulisaliti kanisa. No, achana na hiyo, lakini kuna watu wanamsaliti Mungu. Na ndio maana mambo yako hayatakwenda vizuri. Kuna watu mnajichelewesha, unaanza kulaumu. Kuna mambo sio ya kuombewa my friend. Kuna mambo ni ya kuchukua hatua. Huwezi kumwombea mtu anayekula zaka afanikiwa akafanikiwa. Huwezi kumwombea mtu ambaye anasema mimi pesa zangu sizioni. Unamuuliza unatoa fungu la 10, anakuambia hapana. Huyo mtu hata ukimwombea unajidanganya, kwa sababu Mungu ni Mungu wa kanuni. Mungu anatembea katika kanuni. Kama unatoa zaka na pesa yako inapotea, hapo ndo utamuuliza Mungu kuna nini. Lakini hutoi zaka na pesa inapotea, hapo unajisumbua. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna vitu vingi ndani ya kanisa, kuna watu wengi ndani ya kanisa ni waasi. Ni waasi. Ni waasi. Hii roho ni mbaya sana kwa sababu waga inalenga uharibifu. Inalenga kuharibikiwa. Ukiona mtu anajiingiza kwenye mambo ya kuwasiasa amebarikiwa, ameharibikiwa. Sasa twende tabia za uasi. Tabia za uasi. Namba 1, kiburi.
Muasi ni kiburi. Sasa kiburi, si unakijua kiburi ni nini? Eh? Kiburi. Sijui mwenzangu mimi na wewe. Okay, wangapi mna miaka 10 mmeokoka? Nyosha mkono. Imepita toka umeokoka. Nyosha mkono. Okay. Sasa okay, hata hiyo mitano miwili. Sawa. Kama umesali zaidi ya kanisa 1, 2, 3, kuna tabia unakuta watu wako nazo ndani ya kanisa. Unamkuta mtu ana kiburi hajawahi tokea. Iwe nini? Aelewe. Bwana asifiwe sana. Kwa Yesu kiburi ni dhambi, ni kosa. Mtu mwenye kiburi huwezi kumuonya, mtu mwenye kiburi huwezi kumrekebisha. Mtu mwenye kiburi huwezi kumwelekeza. Na nataka nikwambie ni utaratibu wa Mungu. Mungu yeye mpaka akachagua watu, akawapaka mafuta, akasema hawa watanisaidia. Maana yake unapoona watumishi wa Mungu, maana yake ni wasaidizi wa Mungu. Sawa sawa, watu wa Mungu wanamsaidia Mungu kazi. Mungu hawezi kuja mwenyewe hapa, anapita kwa watumishi wa Mungu. Sasa mtu wa Mungu, ili ukutane na muujiza wako kutoka kwa Bwana, lazima uhakikishe unapondeka. Biblia inasema Mungu anapenda mtu ambaye amepondeka moyo wake. Kupondeka maana yake ni kujishusha. Halo? Halo? Tofautisha hofu na kujishusha. Kujishusha sio kuogopa, kujishusha sio dhaifu. Mungu anapenda watu ambao wamejishusha. Kwa mfano kama yule Farisayo ambao walienda kuomba mbele za Mungu, yeye amesimama anajipiga kifua, anasema mimi natoa mafungu ya 10, mimi nafunga mara ngapi kwa wiki. Yule alikuwa na kiburi. Sema amen. Lakini yule mtoza ushuru akainama, kule ndo kushuka, kupondeka moyo. Akasema Bwana nitazame, sistahili hata kuwa mbele zako. Biblia inasema Yesu akasema maombi ya huyu yanasikiwa mbele za Bwana. Unapoamua kumfuata Mungu, lazima umwambie Mungu, shusha kiburi changu. Bwana asifiwe. Unajua kiburi ni tabia. Kwa mfano mhudumu, unaenda unamwambia mtu, unamwambia usikae hapa, nenda ukae pale. Nakwambia stoki. Ni asili ya mtu. Unajua kanisani mimi nilikuwa shemasi, kwa hiyo unamwambia mtu, mchungaji amesema mkae viti vya mbele, anasema sikai. Si kiburi tu. Ni asili. Ni kama vitu vidogo lakini vina madhara kwenye ufalme wa Mungu. Hata wewe kama ni mzazi umezaa mtoto akusikilizi, kiburi kinampelekea mtu asimsikilize Mungu. Yaani kwa mfano wewe umezaa mtoto unamwambia njoo hapa, anakwambia siji. Unajisikia? Eh? Alafu asubuhi ninakuja ninakwambia mama au baba, naomba hela ya kwenda kula shule. Unaweza kama? Ndivyo ilivyo kwa Mungu. Una kiburi, alafu baadaye baba nitazame. Baba wa wapi ambaye akutazama? Mungu atazame mtu ambaye ana kiburi. Kwa hiyo ukiona mtu ana kiburi ni chemchemi kabisa za kwenda kwenye uasi. Namba 2. Tabia ya pili. Tabia ya pili ni kutokupenda kukemewa. Yaani kuna watu ambao akikemewa tu anahama kanisa. Wewe hujawahi ona? Kwa nini uji kanisani? Mchungaji amenisema. Kumsema mwenyewe anaweza kumwambia wewe acha uzembe. Sitaki uzembe hapa. Wewe acha utoro, sitaki utoro kanisani. Wewe mbona ufanye hivi? Anasema kuanzia leo lile kanisa siendi tena. Kwa nini? Mchungaji ni mkali amenikemea. Ni roho ya kutokupenda kukemewa. Lakini Biblia inasema Mungu mtu anayempenda huwaga anamrudi, anakukemea. Lengo la kukemewa ni kwamba ukae katika njia iliyo sahihi, usonge mbele. Sema amen. Bwana asifiwe. Ukiona unakemewa unachukia, jua una tatizo. Uasi unakunyemelea.
Na ndio maana kuna watu nakuta ametoka kanisa hadi kanisa hadi kanisa. Sikatai, sikatai. Kila kanisa, hakuna kanisa utakalolikuta liko perfect 100%. Ila kuna madhaifu ambayo hayavumiliki. Sawa wapendwa? Kwa mfano nikupe mfano. Usikae kwenye kanisa ambalo haliombi, utakufa kiroho. Usikae kwenye kanisa ambalo halifundishi neno. Bwana asifiwe. Lakini kuna vitu ambavyo ni vya kawaida. Sasa kuna watu ambao akishakemewa anahama, anatoka kanisa hili anaenda kanisa hili, anatoka kanisa hili. Mungu anasikitika kwa sababu si agano la Mungu. Tunapozungumza agano, Mungu afanye agano hapa, kesho akafanya pale. Mungu aga anafanya agano sehemu moja. Sawa watu wa Mungu? Ukiamua kwa moyo wako ukasema mimi kuanzia leo madhabahu yangu ni sehemu fulani, ukajikabidhi pale, haijalishi changamoto unazokutana nazo, ila mwambie Mungu, mimi sikufanya agano na mwanadamu, nilifanya agano na wewe, naomba unikumbuke. Nataka nikwambie Mungu atakusaidia. Halo? Halo? Ukitaka ukamilifu, labda ufungue kanisa lako. Huo ndio ushauri wangu. Hilo usiame kanisa. Kwa hiyo unaweza kukuta watu wamehama makanisa. Unajua ni kuna mabingwa wa kuhama makanisa. Mimi nakwambia kitu ambacho najua. Mimi nilikuwa nahubiri sehemu moja huko Mbeya. Kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Dani. Yaani kila kanisa anapoenda kuhubiri ukienda unakuta amehamia. Na akihamia ni mjanja sana, anajipenyeza tayari ni mshika mapepo. Yuko pale. Bwana asifiwe sana. Akikaa unakuta anasema Mungu amenionyesha kwamba hapa madhabahu hii kuna nyoka lenye vichwa saba. Anaondoka na madhabahu nyingine. Anasema hii madhabahu mchungaji sijamuelewa. Haya, naenda madhabahu nyingine. Hii madhabahu ana maneno, naenda madhabahu nyingine. Nataka nikwambie jamaa ana maisha magumu, amechoka vibaya. Kwa nini? Kwa sababu hatembei na agano. Mungu hapendi wazururaji. Mungu anapenda watu ambao wameamua kukaa nyumbani mwake. Sema amen. Mwambie mwenzako sio mzururaji. Bwana asifiwe sana. Uzururaji wa kiroho ni mbaya sana, kwa sababu unakuchelewesha kufikia hatima. Na wewe anashindwa kwa sababu hakukuti sehemu moja. Na ndio maana Biblia inasema kabla ya jua kupunga, Bwana alikwenda shambani, shamba la Edeni, alikuwa anamtembelea Adamu, alikuwa anazungumza na Adamu. Siku ambayo Adamu alitoka, Bwana anauliza Adamu uko wapi? Anasema niko huko, kwa sababu alikuwa hajazoea kuto kumkuta kwenye shamba la Edeni. Sema amen. Alikuwa hajazoea kuto kumkuta. Mazungumzo yao yalifanyika pale kwenye madhabahu ya Edeni, ndipo walipokuwa wanakutana. Sasa Mungu anakuja anamwangalia Adamu amkuti. Ndivyo ilivyo kwa watu wengi. Mungu leo anakuja kukuangalia hakukuti. Madhabahu nyingine. Unaenda pale unajitahidi kama vile unataka umvute Mungu ufanye agano, unaondoka. Baadaye unaondoka. Unakuta maisha yako mpaka unatoka duniani hujawahi kusema, hujawahi kuona mambo ya Mungu, namna Mungu anavyoweza kukutendea. Mungu anahitaji watu ambao wametia nanga sehemu, wanasema hapa Mungu atatutokea. Sema amen. Wangapi mnanielewa jioni ya leo? Lakini jambo lingine la tatu, tabia ya tatu ya uasi, ya mtu mwenye uasi ni kujifanya anajua kila kitu. Ni mjuaji sana huyu mtu. Bwana asifiwe. Hivi nyie hamjawahi, kwa mfano hata kwa kina mama, unakuta mama mmoja yani yeye ni kama Yesu, yani anajua kila kitu. Hamjawahi ona? Eh? Okay, twende kwenye Mithali 17 mstari wa 11. Biblia inasema mtu mwovu hataki neno ila kuasi tu. Kwa hiyo mjumbe mkali atatumwa kwake. Mjuaji yeyote hataki neno. Bwana asifiwe. Kila mnachogusa yeye anakijua. Shaisikia mtu mmoja, rafiki yangu mmoja, baba mmoja alikuwa anatufundisha akasema siwezi kuandika hilo somo kwa sababu tayari nalifahamu. Ni makosa makubwa. Neno la Mungu linapokuja linakuja tofauti na unavyozani. Unaweza kuwa unaijua Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa, lakini akasimama mhubiri akaihubiri tofauti kwa mafunuo tofauti. Kwa hiyo unachotakiwa, unatakiwa mwanafunzi wa Yesu kila siku. Mimi na wewe ni wanafunzi wa Yesu.
Halo? Hakuna aliyejitosheleza. Tunazidi kujifunza kwa sababu ufalme wa Mungu una siri kubwa. Na kuna vitu ili upate majibu hautatakiwa kuomba. Kuna vingine hautatakiwa hata kusoma neno. Yaani kuna njia nyingi za Mungu kumfikia mwanadamu. Hapo ulipo kuna njia nyingi Mungu kumfikia. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana kila siku unapokuhubiri nasema usimpangie Mungu njia ya kukutokea. Unaweza ukamsubiri mlango ule yeye akatokea pale. Unaweza ukamsubiri pale yeye akatokea huko. Mungu ana njia nyingi, ndio maana anaitwa Mungu. Ila la msingi hakikisha uko vizuri naye na unakaa mbele zake. Bwana asifiwe. Yesu akusaidie jioni ya leo. Lakini namba inayofuata, hawa watu kisha mtu mwenye roho ya uasi, hata kama hajaasi, huyu mtu anakuwa ni mtu mwenye kujihesabia haki. Unafahamu mtu ambaye anajihesabia haki? Yaani yeye anajiona yeye ndio mtakatifu peke yake. Na haya mambo yapo kwa warokole sana. Sasa unakuta mlokole anasema kanisa lile hamna kitu lile. Unaelewa vizuri eh? Lile kanisa ni makosa makubwa sana. Hakuna wa kujihesabia haki hapa. Na usimdharau mtu kwa sababu leo ameanguka. Bwana asifiwe. Usimdharau mtu kwa sababu ana shida leo. Huyu mtu unayemdharau, Mungu akimsimamisha anaweza akaleta maajabu. Kwa hiyo kuna watu ambao wanajihesabia ni kama wamefika, yaani wao ni watakatifu, hawataki kuchangamana na watu. Mimi watu wa namna hiyo nimeshawaona na nimekuwa nao kwenye huduma sehemu mbalimbali. Unakuta mtu yani yeye ni yeye, anajiona yeye amekamilika, anajua kuomba yeye, anajua kufanya hivi yeye, anajua hiki yeye, wengine hawana thamani. My friend, ukiona una chemichemi hizo, jua roho ya uasi inakukaribia, lazima umuombe Mungu akusaidie. Bwana asifiwe. Lakini roho ya uasi, tabia za uasi za mtu ambaye ana uasi, namba nyingine inayofuata, hao watu ni wabishi. Mtu anabisha mpaka, yaani anabisha anakwambia mpaka itafika asubuhi, anabisha tu. Bwana asifiwe. Twende namba nyingine haraka. Namba inayofuata ni kuhalalisha mambo ambayo sio. Na kanisa limeingia kwenye huu mtego. Kanisa limeingia kwenye huu mtego. Kwa mfano nilikuwa naangalia mfano mmoja. Kwa mfano kuna watu makanisani wamehalalisha mavazi ambayo sio, ni uasi, wamemwasi Mungu kupitia mavazi yao. Bwana asifiwe. Watu wanakuja kanisani kama wanaenda disco, wanavaa suruali za kuwabana, halafu kanisa linasema, unakuta madhabahu nyingine inasema hakuna sehemu kwenye Biblia ilipoandikwa kwamba vazi ni la mwanaume. Sasa kama vazi sio la mwanaume, basi mwanaume avae hata gauni basi tuone na sketi. Hapajaandikwa, hakuna sehemu ambayo imeandikwa kwenye Biblia kwamba sketi na blouse ni nguo za mwanaume, za mwanamke, basi na mwanaume avae. Lakini kuna watu wamekengeusha, wamehalalisha vitu kwa sababu roho ya uasi iko juu ya kanisa la Mungu. Halo? Mpaka unakutana na mtu unajiuliza, huyu anakwenda nyumba ya ibada, anakwenda kwenye kasino, hapa haeleweki alivyovaa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni roho ya uasi. Unapoona mchungaji analalisha mavazi ambayo sio, jua uasi tayari umo, hata kama anamhubiri Yesu. Bwana asifiwe. Kuna watu wanalalisha suruali. Lakini tuseme ukweli wapendwa, mtu unakuta amevaa suruali anakuja ibada. Hivi kweli tutatofautishanaje kwamba hawa ni wana wa Mungu, hawa ni wana wa shetani, hawa ni wana wa dunia, hawa ni wana wa ufalme wa Mungu? Tutatofautishaje? Kuna vitu unaweza ukavihalalisha na vikakuharibia kwenye maisha yako. Ndio maana siku moja nilitoa mfano nikasema, kama umeokoka ni marufuku kusikiliza nyimbo za dunia. Sawa? Ni marufuku kuweka wimbo wa Diamond kwenye simu yako, ni marufuku. Ila kwa sababu uasi unanyemelea, Unakuta mlokole anasikiliza taarabu. Yaani taarabu wake ananibariki. Hakuna taarabu inayobariki. Aliyoimba ana Yesu, aliyoimba amejaa majini, hakuna taarabu inayobariki. Haipo. Bwana asifiwe. Ila kwa sababu ya uasi unakuta anaitengenezea mazingira mpaka anasema hii taarabu ni nzuri. Si uasi umo ndani yake? Yaani taarabu ina maneno mazuri, ina maneno mazuri, ina neno la Mungu. Wapi ambapo ameimba Mathayo kwamba anasema ombeni nanyi mtapewa? Tuseme hii ni nzuri hii. Lazima tusimame tukatae uasi ndani ya kanisa. Tukatae uasi ndani ya mioyo, kwa sababu uasi unaanza na uasi ni roho ambayo inaambukiza mwingine. Si unajua? Kwa sababu mtu anapoamua kuiasi, kwa mfano anaiasi nchi, sio yeye peke yake, ataanza kuambukiza na wanajeshi wengine wengine. Unakuta wanajeshi wanapindua nchi, wanasema wanajeshi wameasi. Hali kadhalika hata ndani ya kanisa, roho inakuja taratibu, inamwanza mtu mmoja. Mtu mmoja kishamwanza anamwambukiza fulani, na mwenyewe inamkaa, anaenda kwa fulani, anamkaa. Unakuta ni kundi kubwa la waasi, tayari shetani amechukua ushindi. Bwana asifiwe. Na ndio maana kama unakumbuka kipindi fulani nilisema hivi, nilisema hapa madhabahuni nikasema, ukiona unafika sehemu unahisi huduma kama haijakufaa vizuri, ili usichukue laana mbele za Mungu, wewe ondoka kimya kimya, uje uniambie mchungaji, kwa kweli hapa nimeshindwa kuabudu. Sema amen. Kuliko wewe umeshindwa mwenyewe na unaanza kutafuta na mwingine kumwambia ujue pale hapafai. Kwa nini? Pale yani wanatumia mashetani kabisa. Wale ni Freemason wale. Yale mapepo yanayotoka ni Freemason kabisa kabisa kabisa. Sasa huyu si muasi huyu. Nitakuonyesha dawa ya muasi inavyosema Biblia. Muasi haruhusiwi kuishi kwa sababu dhambi, amesema dhambi ya uasi ni kama dhambi ya nini? Na Biblia inasemaje juu ya mchawi? Afu. Sasa yani ndo hatima ya muasi. Ndio maana mimi nilisema mtu yeyote atakayeenda kuharibu kazi ya Mungu nikamjua, nitambana pumzi mpaka afe kwenye ulimwengu wa roho. Lakini mimi sikufuata, nitakubana kwenye maombi mpaka unakohoa damu na kufa. Hauwezi ukaharibu, kwa sababu anapoharibu maana yake ameharibu mioyo ya watu wengine. Halo? Anatamani kazi aliyoifanya Yesu anaona ni bure, anaukanyaga msalaba, anaidharau damu ya Yesu. Maana yake watu warudi dhambini, walio walevi warudi kwenye ulevi. Kwa hiyo hiyo dalili au tabia hiyo ya muasi kwamba kuhalalisha mambo ambayo sio. Watu wa Mungu, niko hapa niwaambie, lazima tuwe makini. Hizi ni nyakati za mwisho. Biblia inasema si kila asemaye Bwana Bwana atakuwa ufalme wa nani? Wa Mungu. Utajiri wa kwanza wa huduma ya Mungu, hakikisha unapoabudu neno la Mungu wa kweli linahubiriwa. Okay, hatuwezi tukahubiri watu kila siku kwamba mtapokea magari na manyumba kila siku. Haitowezekana. Okay, ukishapokea gari na nyumba nini kinafuata? Bwana asifiwe. Ndio maana nakwambia, nisikilize kwa makini, maana nakwambia cha kwanza ni ufalme wa Mungu. Kwa sababu kama una gari na nyumba, hivyo vyote Biblia inasema vinafanyaje? Vinapita. Hautazikwa navyo wewe. Cha kwanza mtu, yani mtu wa thamani mbele za Mungu ni yule ambaye ana Yesu moyoni. Huyo ndio wa thamani wa kwanza. Yaani anamzidi profesa, anamzidi rais ambaye ana Yesu. Kama una Yesu, cha kwanza maisha yako yako salama. Hatima yako iko salama. Watu wengi wanasumbuka kutafuta vitu. Mimi nasikiza watu mpaka naonea huruma. Mwingine unamwambia kwa matatizo ya mpe Yesu maisha. Umeteseka sana. Anakwambia nitatafakari taratibu. Atafakari taratibu. Shetani anakuja kwa kasi, wanasema nitatafakari taratibu. Bwana asifiwe. Twende kipengele cha mwisho, matokeo ya uasi. Tutapata muda wa kuomba, lazima tukanyage hilo ya uasi ndani ya kanisa itoke, lakini ndani ya mioyo yetu isije ikaingia tukamwacha Mungu. Bwana asifiwe. Matokeo ya uasi namba 1, kukataliwa na Mungu. Hakuna muasi anayeweza kukubaliwa na Mungu. Na niko hapa nikuhakikishie, kama unamjua mtu yeyote muasi, Usimtie moyo, mwambie wewe umeshaisha. Mungu hayuko pamoja nawe. Kukataliwa na Mungu maana yake Mungu amekuacha. Halo? Na ujue kwamba kuna watu majasiri ameachwa na Mungu, lakini ukimkuta ananena kwa lugha utasema kweli Roho Mtakatifu amemshukia. Kumbe ni muongo. Ananena tu kwa uzoefu. Wewe hujaona kwamba kuna watu wananena kwa uzoefu? Waigizaji wale, unakuta mtu anaigiza kuwa mchungaji, ananena kwa lugha ila ni mlevi. Hana Yesu wala hajajaza Roho Mtakatifu. Ndio maana siku ile mchungaji Mwasubi alihubiri akasema si kila anayenena kwa lugha akasema amefurika. Wengine ni kwa mazoea. Sema amen. Lugha ya kweli ukinena kuna namna inabadilisha maisha. Bwana asifiwe sana. Sasa namba moja ni kukataliwa na Mungu. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 na ule mstari wa kwanza, Biblia inasema Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli? Ikiwa mimi nimemkataa siwamiliki Israeli, ijaze pembe yako mafuta uende nami, nitakupeleka kwa Yese Bethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Samueli anamlilia Mungu, msamehe Sauli. Mungu anasema nimemkataa mimi. Watu wa Mungu, ni hatari kukataliwa na Mungu. Bora mwanadamu akukatae, mama akukatae, baba akukatae, mume akukatae, lakini hakikisha Mungu wa mbinguni anakukubali. Sawa? Kukataliwa na Mungu ni hatari, kwa sababu ukikataliwa na Mungu hata uombewe na nani, hakuna kitakachofanyika. Samueli anamlilia Sauli, Mungu anamwambia utamlilia mpaka lini? Mpaka wakati mimi nimeshamkataa. Unajichosha. Acha kumlilia huyu, nimemkataa mimi Mungu. Kwa nini alikataliwa? Kwa sababu aliasi, hakusikiliza maelekezo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mnasikia maelekezo ya Mungu lakini hamzingatii? Unajua, ngoja nikwambie, kila mtu hapa alipo hapa sauti ya Mungu anaisikia vizuri. Bwana asifiwe. Hakuna mtu ambaye hajawahi kusikia sauti ya Mungu. Mnaisikia vizuri. Ila aidha kwa kutokujua au kwa kujua kwa sababu ya ukaidi wa uasi hautekelezi kile Mungu anasema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna siku hata mimi niliasi. Niliasi vipi? Mwaka 2013 ndo simu smart smart zinaingia. Kanunua simu fulani. Kanunua simu fulani. Nikaenda kuhubiri kwa mchungaji mmoja Mbeya kule. Nilikuwa chuo. Wakati naomba akasikia sauti ananiambia mpe hii simu smart. Kafikiria simu yangu nimenunua 250,000. Nimpe mchungaji. Nikajikaza akasema ni mawazo tu. Bwana asifiwe. Kesho asubuhi naenda wali. Simu iko hapo. Natundika hivi suruali, simu ikadondoka chooni. Kubui. Nikaweka mkono hii. Kaweka mkono huko huko. Nikaichukua, lakini tayari imeshaleta uovu. Imejaa maji tu inafanya hivi. Nikaenda kamuuzia mtu kama spare 20,000. Nikasema kama ningesikia sauti ya Mungu. Yaani nikabaki na huzuni kubwa. Nimeipoteza na wala Mungu alichoniambia sijakifanya. Huyo mtu ni muasi. Bwana asifiwe sana. Ila nilimwomba Mungu anisamehe. Sasa kuna watu wengi Mungu anaweza akasema nani? Huko hapo ulipo unasikia sauti inakwambia. Na unamtazama mwenzako unaona, mbona huyu kila siku anavaa nguo ile ile? Unasikia ndani yako unaambiwa kampe kitengo ulichonacho kile, kampe kanga ile mpya ulionayo. Lakini kwa sababu ya uasi unasema ni mawazo, ila na mimi mawazo yangu Bwana nawazaga vibaya sana. Yaani kichwa hiki. Walokole wengi kwenye kutoa wakisikia sauti ya Mungu wanasema ni shetani. Ila wasisikie kupokea, utasikia kanisa zima nini? Nikisema hapa, nikisema kwa jina la Yesu, naona noti zitamwagika, watu mtapata hela, mtapiga kelele mpaka Chanika atasikia. Ila nikisema Bwana amesema ya kwamba simu zote kusanyeni hapa, wengine mtaanza kusema hawa ndo wachungaji wenyewe.
Hawa ndo akina kiboko ya wachawi. Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Sasa Sauli kilichomponza alishindwa kuisikia sauti ya Mungu. Hicho tu. Mungu akamwacha. Kuna watu wengi mnazisikiliza sauti ila hamtii sauti. Mungu anaweza akakuacha kwa kutokutii sauti yake, kwa sababu sauti ya Mungu ndio ina maelekezo. Bwana asifiwe. Mama mmoja alikuwa anaosha vyombo hapo Yombo. Alikuwa ananisimulia zamani sana. Wakati anaosha vyombo, kwa sababu Yombo inaitwa Makangarawe. Wakati anaosha vyombo akasikia sauti inamwambia nenda njia panda fulani ufanye maombi. Anasikia, anasema wacha nimalizie kwa haraka haraka. Sauti ya Mungu ikisema unaacha kila kitu, my friend.
Amina, amina.
Sema amen. Unaweza ukawepo nyumbani ukasikia sauti inakwambia, unasikia msukumo kwamba leo usilale nyumbani, nenda kanisani. Kumbe Mungu ameshaona hatari, usiku nyumba inaungua. Mungu anataka kunusuru kwa sababu ana mpango na wewe. Ila kwa kiburi anasema nitakwenda kesho, ni mchovu sana, nimetembea sana Kariakoo. Usiku moto unashuka, unaungua, unakufa. Alafu anaanza kusema jamani, sasa alikuwa ameokoka. Ukusikia sauti ya Mungu. Yule mama anashika vyombo akaosha akamaliza, anakimbia. Alipokimbia kufika nje hapana, anafika pale, jamaa mmoja anagongwa na pikipiki, anakufa pale pale. Anasikia sauti inamwambia huyu amekufa kwa sababu yako hujaitii sauti. Nilikutanguliza uombe ili uitengue mauti, ila umekataa kwenda. Yule mama alikaa na hatia miaka mingi sana. Sijajua sasa hivi yuko wapi. Alikuwa anaitwa Mama Alpha. Hatia ilikuwa inakaa moyoni. Anasema mtu mmoja alikufa kwa ajili. Kwa hiyo ndivyo watu wengi walivyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi mnanielewa? Mnanipata vizuri? Kwa hiyo lazima tuisikie sauti ya Mungu. Lakini namba mbili, matokeo ya uasi mengi sana matokeo, ila nitasema matokeo matatu. Namba mbili, kifo. Matendo ya Mitume sura ya 5, utasoma sura nzima. Inaeleza kwa habari za wakina Anania na Safira, mume na mke waliopatana kumwasi Mungu. Wakauza kiwanja, wakaahidi kwamba sehemu fulani tutaleta kanisani. Kama watu wengi mlivyo hapo Mungu. Na ndio maana mimi ukienda mchungaji niombee, nikifanikiwa nitatoa asilimia fulani. Waga nakataa. Nasema usijiingize kwenye mtego. Sawa? Kafanikiwe kwanza, ukishazipata mkononi ndio utajua kwamba unaleta ulete. Kwa sababu wengi waga mnaahidi kwa pressure, yani mnakuwa kama mmepagawa. Mchungaji, nilivyoteseka nikikiuza kiwanja hiki. Nikiuza milioni 4, 500,000 ni ya kwako. Ngoja ukiuze uone. Nimeshakutana nao wengi sana. Mwingine akishakiuza asemi kabisa hata na kanisani yake. Na vipi ulishauza? Anasema niliuza lakini matatizo mengi yalitokea. Mjomba akaumwa. Sasa Anania na Safira wakaahidi mbele za mitume. Unapomwahidi mtume au mtumishi wa Mungu, maana yake umemwahidi Mungu, sio? Halo? Kwa sababu mimi utambulisho wangu ni Mungu. Na unapoahidi maana yake nisingekuwa mtumishi usingeniahidi, si ndio hivyo mtu wa Mungu? Wakaahidi hao watu wakasema tutakachokipata tutatoa asilimia fulani. Wakazipata kweli zikaingia mkononi. Wakashauriana, bwana mke wangu, hizi pesa mbona ni nyingi? Hapana, tusipeleke, tupeleke hivi. Wakapunguza, wakapeleka kanisani. Walipofika, Anania alipofika, Petro akamuuliza, mbona mmeahidi, mmedhamiria kumwambia Roho Mtakatifu uongo? Chini akafa, akaenda kumzika. Muda si muda, mwanamke akaja. Petro akamuuliza, je, ni kweli kiwanja hicho umekiuza kwa thamani hiyo? Yule mwanamke angesema hapana, hatujakiuza kwa thamani hiyo, alikuwa anapona. Na ndio maana niko hapa nikwambie, imani sio ya familia, imani sio ya ndoa, imani ni ya mtu binafsi. Hata kama unaishi na mwanaume anakunywa pombe, hilo lisikuondolee kumpenda Yesu. Maana kila mtu ana njia yake siku ya mwisho, ana siku yake ya kufa na tarehe yake. Sasa huyu Safira angesema hapana, twende, ila mume wangu aliniambia tufanye hivi na hivi.
Kama angesema alikuwa amepona. Ila na mwenyewe akasema ndio tumekiuza kwa thamani hiyo. Wakasema ah. Petro akamwambia unaiona miguu hiyo, vijana wanatoka kuzika, na mwenyewe chini akafa, wakazika. Sasa leo unaweza usife kifo cha kufa cha kimwili, lakini ukafa kiroho. Mungu asikusikie tena. Bwana asifiwe. Kufa kiroho ni hatari. Kufa kiroho unatembea lakini umeshakufa, si ndio hivyo? Yaani maana yake Mungu hakutambui tena. Yaani wewe ni mali ya shetani. Kwa Mungu umekufa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini kilichosababisha kifo cha Anania na Safira ni uasi. Waliasi. Waliasi nini? Walivyopatana wakaenda kinyume. Wakaenda kinyume na makubaliano. Wakaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Ndio maana mimi siku zote huwaga nawashauri watu, kama wewe umeokoka na unatoa zaka, usitoe zaka robo wala nusu. Bora usitoe kabisa, itakusaidia. Utabaki na dhambi moja kwamba wewe ni mla zaka, ni mwizi, lakini hautaongeza dhambi nyingine ya kumdharau na kumtukana Mungu. Anayetoa zaka nusu, maana yake huyo hamwangalii Mungu, anamwangalia mwanadamu, kwa sababu Mungu anajua kipato chako. Bwana asifiwe. Anajua unaingiza shilingi ngapi. Mungu anajua, anaelewa. Kwa hiyo bora usitoe kabisa, ili useme Mungu nilikuibia kuliko kuja kutoa nusu. Maana yake unatoa ili washirika wakuone, mchungaji akuone, lakini kwa Mungu ni sufuri. Mungu akusaidie. Namba tatu, ili tuingie kwenye maombi. Namba tatu, unafungua milango ya kuvamiwa na nguvu za giza. Kitabu cha Samueli wa kwanza 16:14. Biblia inasema Roho wa Bwana alikuwa amemwacha Sauli, na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamwingia Sauli, ikamtesa. Unapoasi ukae ukijua kwamba wazi kwamba umefungua milango ya mapepo. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Sema Bwana Yesu, naomba unisaidie. Naomba uniondolee kila roho ya uasi kwa jina la Yesu. Roho ya uasi na ikataa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Kila roho ya uasi kwenye maisha yangu, achia, achia kwa damu ya Yesu. Na ikataa hiyo roho ya uasi ndani ya huduma hii, ndani ya kanisa la Bwana. Roho ya uasi hauna mamlaka, toka kwenye mioyo ya watu, achia kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, anza kuomba kabla ya kuombewa. Kama huwezi kusimama weka, lakini kama huumwi chochote, simama, anza kuamuru kila roho ya uasi kwa jina la Yesu. Ee Bwana, tunasimama jioni ya leo, mfalme wa amani, ninakataa roho ya uasi kwenye maisha yetu, na ikataa roho ya uasi kwenye huduma hii kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila roho ya uasi ikaanguke, ikashindwe, ikateketezwe kwa jina la Yesu. Maana Bwana, hii roho inaleta madhara, hii roho inatutenga na wewe, hii roho inaleta kifo, hii roho inafungua milango ya kuzimu. Ee Yesu, hii roho naikataa, hii roho naikataa, hii roho naikataa, hii roho naikataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nafyeka hiyo roho, na iamuru hiyo roho, naisambaratisha hiyo roho kwa jina la Yesu. Roho ya uasi, achilia wa mama, achilia wa baba, achilia vijana, achilia watumishi wa Bwana ambao Mungu amewakusudia kutumika. E Bwana, naikataa, naiondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ndani ya ndoa, uasi ndani ya kazi, kwa jina la Yesu ninakuapisha, ninakuamuru roho ya uasi, achia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kata hiyo roho ya uasi, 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 roho ya uasi, bomoka, achilia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya uasi na kuamuru na kuapisha, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Oh, uasi hauna mamlaka, hauna mamlaka, hauna mamlaka, hauna mamlaka, hauna mamlaka kwa jina la Yesu.
Na kuamuru na kuapisha na kuapisha in the mighty name of Jesus. Achia kwa jina Yesu, achia kwa jina Yesu, achia kwa jina Yesu, achia kwa jina Yesu, achia kwa jina Yesu. Uasi una nguvu kwa jina la Yesu, unayetaka kukengeusha wana wa Mungu, achilia kwa jina la Yesu. Tunakufukuza ndani ya huduma hii, tunakuondoa ndani ya kanisa hili kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kataa, kataa, kataa kwenye maisha yako. Mwambie Bwana akuimarishe, mwambie Mungu nipe msimamo wa kusimama na imani, wa kusimama na wewe Yesu, kwa jina la Yesu. Baba akupe imani, Baba akupe msimamo, Baba akupe, akuimarishe kwa jina la Yesu. Ribakata yandana mama rikata karababasaka yandamakatarababosa inanamakataya indiribosakaya matokorobosaka katakababababa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rika baba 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 rimasakarababu ribakata. Twende ombi namba 2, sema e Yesu, ninakataa kwenye maisha yangu, ninakataa, ninakataa kwa jina la Yesu kila kifungo kwenye maisha yangu, ninakataa, ninakataa, ninakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana, kukataa kila kifungo la chona, kila mamlaka zote za giza ambazo zinaleta shida, kataa kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Apisha, apisha hizo nguvu, apisha hizo roho, apisha kwa jina la Yesu. Kataa nguvu zote za giza zinazofuata maisha yako, kataa, vunja hayo mashambulizi yanayoonekana kwenye ulimwengu wa roho yanayokufuatilia kwa jina la Yesu, vunja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nami Bwana ninakataa kila nguvu zote, kila roho zote za upinzani kwenye ulimwengu wa roho juu ya kazi yako kwa jina la Yesu. Ninakataa, ninavunja na kusambaratisha kila ufalme wote wa adui Bwana unaosimama kinyume Bwana na mapenzi yako, ninavunja, ninakataa kwa jina la Yesu. Sambaratisha, omba, omba, omba kwa jina la Yesu, omba ukimaanisha, omba ukimaanisha. Kataa hayo magonjwa yanayokutesa, kataa hiyo vifungo vinavyokutesa kwa jina la Yesu. Ninasambaratisha kila nguvu zote, ninaharibu kila roho zote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Vunjika mitego ya adui uliyokutegea kwenye maisha yako. Bakarabaka oribakataka oramakataka oribasakataba inarabakata kwa jina la Yesu. Ninasambaratisha huo ufalme wa shetani, ninasambaratisha hizo nguvu za giza, zinaondoka leo, zinasambaratishwa leo kwa jina la Yesu kwenye ulimwengu wa roho. Ee Bwana, kila nguvu zote zinazosimama kinyume na mapenzi yako ninavunja, vunjika, vunja, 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 vunja kwa jina la Yesu, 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 vunja, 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 vunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila adui anayekufuata hata kupata, kila adui anayekufuatilia hata kumeza. Huyu adui anayefuata ndoa yako, anayefuata afya yako, anayefuata watoto wako, anaachilia kwa jina la Yesu. Vunja rika baba baba baba, vunja, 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 bomoa hizo ila, kataa mitego yote kwa jina la Yesu. Washa moto, adui aachilie, washa moto, mashetani aachilie, washa moto, nguvu za kichawi ziachilie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana Yesu, yavunjike mapenzi ya adui, yavunjike mipango ya adui, ivunjike juu ya kazi yako, juu ya familia yako, juu ya familia yangu, ivunjike kwa jina la Yesu. Vunja, vunja, vunja kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya Yesu. Kila mpango unaojua kuna kitu adui amekikusudia, unaona uelewi, hebu vunja, sambaratisha, ukiamini sambaratisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vunjika, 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 vunjika kwa moto, kwa Achilia afya, achilia, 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 achilia anga, achilia maongezeko, achilia Bwana, achilia watu waokolewe, watu wapone, watu wakujie kwa jina la Yesu. Nasema ona baba baba, omba, omba, fire, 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 sambaratisha, ingia vitani, omba mama yangu, omba kwa jina la Yesu, omba kwa damu ya Yesu, omba kwa mzigo, omba ukimaanisha, usifanye mchezo. Tumekuja kwa Bwana, tumekuja kuomba, tumekuja kumtafuta Bwana wa mabwana, huyo Yesu. Ora makata, ora makaita, ora babasaka, ora makata, vunja kabisa, vunja kabisa hayo mateso, hiyo mikosi inayokuzuia usifanikiwe, piga kwa jina la Yesu, piga kwa moto Yesu, piga hizo ngoma zao zinapasuka, hizo ila zao zinapasuka, hivyo vibuyu vyao zinapasuka, hizo nyumba za ibada zao, madhabahu zote zinavunjika leo kwa jina la Yesu. Piga maombi, omba kwa jina la Yesu, ita moto wa Bwana, ita uwezo wa Bwana kwa jina la Yesu. Lazima utoke, hata kama wamekukamata, sema mnaniachilia, hata kama wamekumeza, waambie mnaniachilia kwa mamlaka ya jina la Yesu, ya jina la Yesu, ya jina la Yesu, ya jina la Yesu, ya jina la Yesu. Rababosa, sema ee Yesu, najifunika kwa damu ya Yesu, ninazuia kila mashambulizi, kila malipizi na yakataa kila vita. Bwana Yesu utanishindia kwa mamlaka ya Yesu. Sema najifunika kwa damu ya Yesu, nafunika familia yangu kwa damu ya Yesu. Kwa dakika moja jifunike, funika na watoto wako, ili kwa kwamba malipizi ya shetani yasiingie kwenye maisha yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila malipizi hayana nguvu, hayana mamlaka. Funika milango, nafunika yangu, nafunika familia, nafunika familia nzima, nafunika mahali hapa. Ora makata, ora makata, yakataka, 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 rababosa, yakarabosa, sakata, ribakata, kwa jina la Yesu. Amen.
Funika macho yako. Funika macho yako. Kama uko mahali hapa hujamwamini Yesu, unatamani uokoke, uwe familia ya Kristo, nyosha mkono wako nikuombee. Hujaokoka, unasema nataka niokoke, niachane na yote, nimpende Yesu. Nyosha mkono wako nikuombee. Hujaokoka, nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako vizuri. Walete niwaombee. Walete niwaombee. Na kule nyuma, njoo niwaombee. Liye mbinguni naomba unigani Mungu wetu uliye mbinguni. Nyosha mkono wako kutoka mbele, funga macho. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, naomba unisamehe. Kuanzia sasa najipatanisha na damu yako, natubu mbele zako. Futa majina yangu kwenye kitabu cha hukumu, andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa naokoka na kukubali wewe, namkataa shetani na kazi zake, katika jina la Yesu. Kamata, kaa kimya nikuombee.
Baba,
Nakuita
nawaombea ushindi, nawaombea kibali, na kama kuna mtu aliyekuwa amekamatwa
na kuzimu, achiliwe.
na wafunika kwa damu yako takatifu. The mighty name of Jesus. Touch, touch. Upako Bwana, upako usiozuilika, upako wa Kusimama kwenye kazi yako, wa kusimama kwenye wokovu. Hey Yesu, naachilia huo upako, naachilia huo upako, naachilia huo upako, naachilia huo upako. Kama kuna mtu aliyekuwa amekamatwa na nguvu za giza, ninasema kwa jina la Yesu uachiliwe.
Baba yetu uliye mbinguni, naomba Bwana liga
Yeah!
Chukua sadaka yako ili tuingie awamu ya pili sasa ya kuwekea watu mikono. Na uamuru mliolala, simama, waamshe, simama. Baba yetu uliye mbinguni, unika. Sasa baada ya ibada mtamuona huyu mama huyu. Baba Mfalme, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya wote ambao wamefika jioni leo, na waombea baraka. Ninaomba Mungu kuwabariki kila mmoja ambaye anashiriki kukutolea sadaka. Yesu, kutana nao katika jina la Yesu, pokea baraka. Amen. Baba yangu aliye mbinguni, naomba leo unigange, uniponye nafsi yangu Bwana, Baba. Ni kweli kwamba akaramausa Hallelujah. Jina la Yesu, naapisha kila nguvu zote. Toka, toka juu ya mama huyu, toka nguvu ya mkosi, out, kila jini, out. Haya, mwachie. 1, 2, 3, anaenda ulikotoka. Toka, toka kwa jina Yesu, toka haraka na kuamuru, na kuamuru za uchawi, kila viapo alivyoapiwa ya kwamba hatofanikiwa, leo navifuta, leo navifuta, leo navifuta. Nasema futika viapo vyote, futika, toka. Oh, Baba yangu uliye Hiyo kosi na ufuta kwa jina la Yesu. Futika jina la Yesu. Futika. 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 1, 2, 3. Futika kabisa. Usirudi tena. Toka kwa jina la Yesu. Kila nguvu za giza. Nitapigana. Nitamtolea Bwana. Ila umepitiliza muda gani? Miezi 10. Unataka ujifungue lini? Unataka ujifungue lini? Hata leo shika. Kesho mwisho unajifungua. Kuanzia sasa naamuru uchungu uje. Naamuru uchungu uje. Naamuru roho ya uchungu uje. Wewe uliyeshikilia hii mimba ya Sisai, toka kwa jina la Yesu. Roho ya uchungu, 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 katika jina la Yesu. Na achilia Bwana ajifungue, ajifungue salama kabisa kwa jina la Yesu. Amen. Ila ambacho cha thamani ila Baba pokea tena utakuwa wanafunzi wazee baraka. Baba pokea, funguka binti, hizo roho zikuachilie. Toka haraka, toka! Haya, chomoka, toka, mwachie, out, chomoka.
Asifiwe. Yesu akubariki kwa ajili ya ibada njema jioni. Tukutane Jumamosi na Jumapili, na wale ambao nimesema muone yule mama ataelekeza, lakini.